Zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Tunalenga tafakari hii ya Dominika ya 15 ya mwaka C wa Kanisa. Tutatafakari somo la Injili ambayo natoka Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 25 mpaka 37. Kwanza tusikilize somo hili kabla ya tafakari. Siku ile mwanasheria mmoja alisimama mjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaanguka kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona, akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe? Katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, kwa tafakari hii naomba tuongozwe na mada kuu inayosema nenda ukafanye vivyo hivyo, yaani wito wa kuwa jirani wa kweli. Ndugu wapendwa katika Kristo, Dominika hii, tafakari hii, Mama Kanisa anatupatia somo muhimu sana linalogusa kiini cha maisha yetu ya Kikristo: upendo kwa Mungu na jirani. Yesu anatufundisha kwa mfano maarufu wa Msamaria mwema kama tulivyosikia kwenye somo, akitufungua macho yetu na roho zetu ili tuweze kuona kwamba wokovu unahusiana moja kwa moja na jinsi tunavyowatendea wengine. Matendo yetu mema kwa wengine yanasema sana mbele ya Mungu na kwa wengine. Mungu anatuita tuwe watakatifu, lakini si utakatifu wetu tu peke yake bila kugusa maisha ya wengine na hasa wanaokuwa wahitaji. Katika dunia yetu ya leo yenye ubaguzi wa kila namna, mashindano na kutokuwa na huruma hasa kwa wahitaji, Yesu anatualika kutafakari. Je, sisi ni majirani wa kweli kwa ndugu zetu? Je, sisi ni watu wa huruma kwa watu wanaokuja kwetu, kwa watu tunaokutana nao, kwa watu tunaoishi nao? Mwalimu wa sheria alimuuliza Yesu swali, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Yesu anamrudisha kwenye maandiko, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wote na jirani yako kama nafsi yako. Hapa tunaona kuwa upendo wa Mungu na kwa jirani hauwezi kutenganishwa. Huwezi ukawa unamchukia jirani yako alafu ukasema unampenda Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu tunampenda moja kwa moja, ni wazi, Lakini kwa wale watu tunaoishi nao, watu tunaokutana nao, tunapowapenda na kuwatendea mema, Mungu anaonekana katika wale ambao hao tumewafanyia mambo mazuri. Lakini mwanasheria huyo anaendelea kuuliza, jirani yangu ni nani? Na hapa Yesu ndipo anafungulia njia mpya ya kuelewa maana ya jirani. Inawezekana huyu mwanasheria hakujua vizuri maana ya jirani, au labda alikuwa anamtega Yesu tu. Kadiri ya mfano huu wa Msamaria mwema, jirani ni yule mtu ambaye pengine humtarajii. Maana tumezoea sisi jirani kwamba ni mtu labda ambaye mnaishi kwa ukaribu kimazingira. Jirani labda ni ndugu yako, kabila lako, mtu wa taifa lako, labda pengine tumezoea hivi. Lakini Yesu anasimulia juu ya mtu aliyevamiwa na kuumizwa na wanyang'anyi. Tumesikia kuhani na Mlawi ambao walikuwa ni watu wa dini wanapita bila kumsaidia yule mtu aliyekuwa ameumizwa. Lakini Msamaria ambaye Wayahudi walimchukia anasimama, anamhurumia yule mtu, anamhudumia na kumpeleka kwa ajili ya kupata matibabu kwenye nyumba ya wageni kama tulivyosikia. Hapa Yesu anageuza kabisa dhana ya jirani. Jirani si yule aliye karibu nawe kwa damu au kabila au mnaoishi mazingira ya karibu, bali ni yule anayejali na kusaidia bila kujali tofauti. Tukumbuke kuwa upendo wa kweli haupimwi kwa maneno bali kwa matendo. Imani yetu ya Kristo ni bure kama haitafsiriwi kwa matendo ya huruma. Tunasali, tunaimba, tunahudhuria misa, lakini je, tunawajali wanaoteseka? Tunawajali wenye shida? Hata kwenye huduma mbalimbali za kijamii tunawajali wale? Hata kwenye sherehe zetu au sikukuu zetu, ziwe za kanisa au ziwe za kijamii, sijui ni kwa kiasi gani tunawajali, kwa mfano watu ambao ni maskini. Maana siku hizi mtindo ni kwamba kama ni sherehe mfano ya harusi, bila kadi huwezi ukaenda kwenye sherehe hiyo. Kama hujaalikwa huwezi ukaenda. Ni watu maalum ambao wanashiriki, ndio mtindo tunaokuwa nao. Lakini je, wale watu wenye shida ni kwa kiasi gani tunawajali? Na katika mipango yetu tunayoipanga, je, tumeweka kiasi fulani kutenda matendo ya huruma kwa ajili ya watu? Mungu pengine anatujalia uwezo wa vitu, uwezo wa kutenda, ili atutumie sisi kama chombo chake kuwasaidia wengine. Kumbe tulikumbuke hilo na kukumbuka kwamba pia huruma huvuka mipaka ya utaifa. Huyu ni mtu wa taifa langu, huyu mtu natoka nchi moja. Huruma inavuka dini. Mimi ni Mkristo, mimi ni Muislamu, mimi ni dini yote ambayo unaweza ukasema. Huruma yetu ivuke mipaka hiyo, ivuke kabila zetu, hata hadhi zetu nazo kuwa nazo. Huruma yetu ivuke mipaka hiyo. Kumbe tunaitwa kuwa majirani kwa yeyote aliye katika shida, maskini, wagonjwa, waliotengwa, hata maadui zetu. Yule Msamaria alimsaidia yule mtu. Alikuwa na adui yake Myahudi, lakini alimsaidia. Na hili ni gumu sana kulitenda katika maisha yetu ya kila siku, lakini ndio wito Yesu anaotuletea leo katika maandiko haya matakatifu. Sasa tufanye nini? Kitu cha kwanza, tuchunguze mioyo yetu kila mmoja wetu. Je, nina moyo wa huruma au ni mvivu wa kusaidia, au nakuwa mgumu kutoa msaada wangu? Na ufikirie kama wewe ndio ungelikuwa katika shida hiyo, unahitaji msaada, ukanyimwa, ungelijisikiaje? Kumbe tulikumbuke hilo, tuwe na mioyo ya huruma. Lakini zaidi ya kuwa na hilo, tuchukue hatua.
Kama Msamaria alivyofanya, tutoe muda wetu kwa ajili ya wengine kuwasaidia. Hata kama huna mtu kitu cha kumpa, lakini kutoa muda wako, kwa mfano kuongea naye, kumpa pole, mfano mgonjwa au mhitaji, hata kumsikiliza ni kitu cha muhimu sana. Wakati mwingi tunaweza tukakosa mapendo na tukajisikia kwamba tuko peke yetu, hakuna hata wa kutusaidia, na hivyo maisha yakawa magumu sana. Lakini ukipata hata mtu aliyetenga muda wake kusikiliza, kuongea nawe, ni kitu ambacho ni kizuri sana. Lakini kitu cha tatu, tufundishe na kuhamasisha huruma katika familia na jamii. Mfano wazazi katika familia wao mfano mwema na mzuri kwa watoto wao. Watoto watakapokuwa naona wazazi wanatenda matendo ya huruma kwa watu fulani fulani, na wao watakuwa na moyo wa namna hiyo. Walimu, inaweza ikawa mashuleni au sehemu nyingine, wao ni kielelezo safi sana katika kufundisha kwa maneno, lakini vile vile hata katika matendo. Viongozi tuoneshe mfano wa upendo kwa jirani. Lakini vile vile cha mwisho, tusali ili tuweze kutenda. Pengine kwa nguvu zetu wenyewe tunaweza tukashindwa, lakini Mwenyezi Mungu hashindwi kitu chochote. Tumuombe Mungu atufundishe kupenda kwa vitendo, si kwa maneno tu. Ndugu wapendwa, Kristo anatualika kuchukua hatua ya kutoka katika hali ya kutazama tu na kwenda kutenda matendo ya huruma. Dunia yetu imejaa watu waliopigwa na kuachwa wakiwa na majeraha ya maisha kwa namna mbalimbali. Yesu anatuambia wazi dhamira yetu kuu, Luka 10 mstari wa 37, nenda ukafanye vivyo hivyo. Tukumbuke kuwa tutahukumiwa kwa upendo wetu kwa jirani kama tunavyosoma kwenye Injili ya Mathayo sura ya 25 mstari wa 31 mpaka 46. Yesu alipoongelea juu ya wahitaji katika maisha yetu, nilipokuwa na njaa ulinipa chakula, nilipokuwa na kiu ulinipa maji ya kunywa, nilipokuwa ni uchi ukanipa nguo za kuvaa, nilipokuwa mgonjwa ukaja kunitazama, nilipokuwa kifungoni ukaja kunisalimia. Hiyo ndiyo kuweka imani yetu katika vitendo. Kumbe tujifunze kutoka kwa Msamaria mwema, tupende bila mipaka na tuwe kweli wa Kristo wa matendo ya huruma. Tumuombe Mungu atujalie wote moyo wa huruma, macho ya kuona maumivu ya wengine na mikono ya kuwasaidia. Amina.
Tangazo. Uongozi wa seminari ndogo ya Itaga iliyopo Jimbo Kuu Katoliki Tabora unawatangazia wavulana wa Katoliki wanaohitaji kujiunga na seminari ndogo ya Itaga kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2025-2026 kwa michepuo ifuatayo: PCM, PCB, HGL, CBG, PGM, HGE na EGM. Sifa ni kwa wale waliopata daraja la kwanza mpaka daraja la tatu la pointi 22. Kwa mawasiliano zaidi piga simu kwa mkuu wa seminari Padre Patrick Msekwa, simu nambari 0784478052 au kwa mkurugenzi wa miito Padre Ponsiano Kibobela, simu namba 0784524474. Kumbuka, utakapochukua fomu hakikisha unawasiliana na mkurugenzi wako wa miito. Karibu Itaga Seminari.
Ufaulu vijana kufikisha wengi tu.